Shalom, shalom wapendwa, natumai mko sawa, natumai Bwana mwahifadhi na anawalinda nako nanyi hadi wakati huu. Ningependa pia kuchangia ile mada, ile gumzo ya huyu jamaa Mrusi, huyu jamaa fulani ambaye alikuwa na tabia ya kudanganya binti zetu na kwenda nao na pia kuwachukua katika kamera za siri kupitia zile miwani. Kuna watu wengi sana wameongea na tumeona kwamba kuna ndoa nyingi zimesambaratika. Pia inasemekana kuna mabinti ambao wamejitia kitanzi. Tumeona mataifa kama Ghana na pia Kenya wanamchukulia hatua ya kisheria. Kuna wengine wanacheka au kina binti au kina mama, lakini nataka nikuambie kwamba ni hatari sana kuchekelea watu kwa masaibu yao. Ukiona mtu anateseka, ukiona mtu taabani, usikuwe wa kwanza kumchekelea. Kuna taifa ambayo Mungu aliwaadhibu, wanaitwa the Edomite. Usoma kitabu cha Obadia. Hiyo kitabu inaangazia hii kabila ya Edomite. Walicheka wana wa Israeli vile mfalme Nebukadneza alisambaratisha hiyo mji, wakaanza kuwacheka, Mungu akawaadhibu. Kwa hivyo ningependa nikupee tahadhari, nitoe tahadhari, usikuwe mtu ambaye anacheka watu. Kitu ambacho kilifanyika ni cha kuhuzunisha sana, maana huyu jamaa ameanika wazi mama za watu, wake za watu, dada za watu, watu mashuhuri. Imekuwa ni aibu sana, mpaka wengine wanajitia kitanzi na inaudhi sana. Hii tukio ni tukio ambalo linahuzunisha sana, maana alifanya mwaka jana na inajidhihirisha wakati huu. Imekuwa vibaya sana, lakini kuna kitu ambacho huyu jamaa alikuwa nacho, ndio nataka niangazie leo. Nataka niangazie makali ya huyu Mrusi, huu mzinifu, makali yake ilikuwa gani? Na pia kijana ambaye hajaoa, kuna somo, kuna mafunzo utajifunza hapa, jinsi ya kupata mpenzi. Huyu ni kijana ambaye ametembea mataifa akifanya shughuli hii na amekuwa akifua dafu. Alienda katika mji mkuu wa Accra pale Ghana, akafanya vile, akakuja hapa Kenya na alikuwa anaelekea Uchina kufanya mambo yale yale. Mbona anaweza kuwapiku na kuweza kuaibisha kina binti? Kuna vitu saba ambavyo vimechangia mambo haya. Cha kwanza, huyu jamaa alikuwa na ujasiri. Ujasiri inavutia. Mtu yote ambaye ni mjasiri lazima avutie. Huyu jamaa alikuwa na ujasiri, anaenda mpaka kanisani, anakaa pale, anaenda pale kila mahali. Ujasiri kusimamisha wamama, hata wengine wako na watoto. Ujasiri. Huyu jamaa alikuwa na ujasiri. Kwa hivyo mtu yote ambako na ujasiri anaweza kushinda. Hata ndio Mungu alikuwa anaambia wahusika wengi wa Biblia kuwa na ujasiri, kuwa mjasiri. Huyu jamaa alikuwa na ujasiri, anawasimamisha bawabu, wamama ambao ni wazee, nyanya, wasichana wadogo, wakiwa watatu, wakiwa wanne, anawasimamisha. Anawasimamisha wengine, hata naona anawazungusha mikono, wanafanya densi pale. Ujasiri. Anaitisha namba, ajali wale ambao watamtusi, ajali wale ambao watamheshimu, wale ambao watampa sikio. Ni mtu ambaye alikuwa na ujasiri. Cha pili, huyu jamaa alikuwa na maneno matamu. Maneno matamu. Wanasema maneno matamu inatoa nyoka pangoni. Maneno inavunja mfupa. Alikuwa anapanga maneno yake. Unaona wale mabinti vile wanacheka, maneno matamu. Wewe unataka kuona hauna maneno matamu. Kama we si mbunifu, usome kitabu cha Wimbo Ulio Bora Sulemani, upate mistari, ukuwe na maneno matamu. Maneno matamu. Huyu jamaa alikuwa na maneno matamu. Alikuwa anaongelesha tu, wanashinda wanacheka, maana maneno inavunja mfupa. Alikuwa pale anawalegeza tu, maneno matamu.
Alikuwa anajua kuwadekeza, alikuwa anajua kuambia maneno ambayo ni tamu. Huyu jamaa ambaye ni Mrusi alikuwa anatumia maneno matamu. Mungu mwenyewe akaambia Hosea anende aoe kahaba, na ukahaba hakuacha ukahaba, ye pamoja na binti zake. Huyu jamaa akasema amekasirika sana, akawafukuza akawapiga. Mungu akamwambia hapana, rejesha mke wako. Akasema mimi nilimuonyesha madharau, nitamrudisha aje? Mungu akamwambia tumia maneno matamu, maneno matamu. Huyu jamaa alikuwa anatumia maneno matamu. Akienda pale Ghana anatumia maneno matamu, akienda kanisani, akienda kwa duka, akienda wapi, maneno matamu. Kila binti anataka maneno matamu, wanataka kudekezwa, wanataka kusifiwa, wanataka maneno ambayo inaleta hewa nzuri, mandhari mema. Huyu jamaa alikuwa anatumia maneno matamu. Cha tatu, huyu jamaa alikuwa dawa ya aibu. Dawa ya aibu. Ukiwa unataka kuoa wewe ni kijana, lazima ujiweke mahali ambapo akiona anaona unamuondolea aibu. Aibu. Kitabu cha Isaia 1:4 inasema kuna siku wanawake 7 watakuamilia mwanamume mmoja, na uambie tuko na chakula chetu, tuko na mavazi yetu, tuko na mihela, tuko sawa, lakini tunataka tu tuitanishwe na wewe ili utuondolee aibu. Kwa hivyo wamama walikuwa wanaona ule jamaa kama ni aibu, anaondolea aibu ya umaskini. Ndio maana kila mmoja alikuwa anamuuliza, si unipeleke ugaibuni, nipeleke Urusi? Maana walikuwa wanamtazama kama ni dawa ya aibu, dawa ya umaskini, dawa ya kuenda ugaibuni, dawa ya maisha mema. Kwa hivyo wewe ukikuwa pale unatongoza na unakaa umechanganikiwa, utapendwa na nani? Huyu jamaa alikuwa anajieka kama dawa ya umaskini. Kwa hivyo akimuona wanaanza kumwambia hey, mwingine anamwambia niko free, tuende. Walikuwa wanamuona kama ni dawa. Kwa hivyo lazima ujiweke kama dawa. Kijana yote lazima ajiweke kama dawa. Suluhu ya huu mama akikutazama anaona anasaidika. Cha nne ambacho huyu jamaa alijua, na alikuwa anakuja kwa miji mikuu, hakuwa anaenda mashambani, alikuwa anawatenga, anaenda pale katika mji mkuu wa Accra, Ghana, anakuja jiji kuu la Nairobi. Kwa nini? Alikuwa analenga, anajua binti wetu wa miji kuna kitu wamekosa, wamekosa mwelekeo, kuelekezwa na kina mama, utepetevu wa mashauri, utepetevu kwa upande wa wamama wa miji. Alijua maana ule binti wa mashambani kuna vitu hawezi kufanya, kuna watu hawezi tu kwenda nao ghafla, lakini hao wetu wamezoea one night stand, hawajali. Utepetevu wa wamama wa miji. Wacha nikuonyeshe, Mungu ametwika wamama jukumu la kushauri kina dada. Mungu amewatwika jukumu ya kuelekeza wasichana wadogo, lakini siku hizi wamama wanatafuta unga, hawana muda ya kukalisha binti waambie. Na wengine pia wanawashauri vibaya, wanapotosha. Mtu yote wa pesa leta, mtu yote ana gari leta. Wataki kuangalia anapata aje hii pesa, anapata aje hii gari, hataki kujua anafanya wapi, bora tu ako na miela. Huyu jamaa alijua ni rahisi sana kupata wasichana wa miji. Alitambua wasichana wa miji. Kwa hivyo udhaifu iko wapi? Tuangalie kitabu cha Tito. Nataka niseme na kina mama hapa. Kitabu cha Tito 2:3. Kitabu cha Tito 2:3 inatuambia, hali kadhalika waambie wanawake wazee wawe na mienendo wa uchaji wa Mungu, Wasiwe wachongezi au watumwa wa pombe. Wanapaswa kufundisha mambo mema ili wazoeshe kina mama vijana wapende waume zao na watoto wao. Kwa hivyo wale wa mama wametwikwa jukumu kuwa mfano mwema. Kwa hivyo jamaa alijua akija miji atapata wale ambao hawana nidhamu, atapata wale ambao kazi ni rahisi, atapata wale ambao wajaelekezwa, atapata wale ambao hawaona mfano mwema. Kwa hivyo alitambua mambo haya, akajua akuje miji. Utepetevu kwa wamama wa miji, hawana muda. Wengine ni walevi, na hapa wanaambiwa wasiwe walevi, wanaambiwa vyema hawa mama wawe wachaji, wamche Mungu. Hawa mama wasiwe wachongezi, wanapenda masengenyo. Hawa mama wakuwe mwenendo mwema, watumwa wa pombe, wafundishe mambo mema. Mambo mema ni ya mashauri. Mwanamke anaenda aje na stranger kwa vyumba ambao huyaelewi? Unaitisha aje stranger namba? Ama anakupa aje namba? Mnapatana na ni stranger. Juu hujafundishwa mema, alijua. Kwa hivyo huyu jamaa, huyu Mrusi aliendelesha uzinifu wake, maana alitambua wanawake wa miji hawana muda kufundisha wasichana. Ya tano, aligundua wanawake wako na udhaifu ya hisia, wako na udhaifu ya hisia. Na si maneno yangu, Biblia inatambua kwamba wanawake ni viumbe dhaifu. Kwa hivyo alijua, alikuja na hiyo dhana kwamba hakuna yule atamkataa. Kwa hivyo alikuwa na ujasiri ya au wako na udhaifu ya hisia. Twende moja kwa moja kitabu cha Petero wa kwanza. Petero wa kwanza ukisoma 2:7, Biblia inatambua kwamba kadhalika nanyi wanaume katika kuishi na wake zenu mnapaswa kutambua kwamba wao ni dhaifu, na hivyo muwatendee kwa heshima, maana nao pia watapokea pamoja nanyi zawadi ya uhai anaowapeeni Mungu. Hapo sala zenu hazitakataliwa kizuizi. So anatambua Petero wanawake wako na udhaifu. Kwa hivyo wapendwa, kama mwanamke ambaye haombi inakuwa ni shida sana. Ndio alitoa mmoja kanisani, na ukiangalia hizo makanisa ambao wanatoa, angalia hata wachungaji wako na usiasa wingi. Ndio maana angeweza kuona, ako na Roho Mtakatifu, spirit of discernment, kugundua mlaghai, udhaifu wa hisia. Alitambua kuna yule ambaye atakosa kumkubali. Kitu cha sita, huyu jamaa alitambua kitu kimoja, wanawake wanataka mtu ambaye ako na mpangilio. Kwa hivyo alikuwa ana mpangilio, ako na usafi, anajua maneno ya kuzungumza, anajua mahali pa kuelekeza. Alikuwa na mpangilio. Ndio maana wote isipokuwa wachache walimkataa. Alikuwa na mpangilio. Lazima uwe na mpangilio. Chochote ufanyacho lazima uwe na mpangilio. Kwa hivyo Mrusi alikuwa amepanga, anajua mahali ambapo atapata hizi target, anajua maneno vile atapanga mipangilio. Na cha mwisho, huyu jamaa aligundua uhaba wa mahaba, uhaba wa mahaba. Unajua si tu tendo la ndoa, kila kitu kiko na ile kuna ile inaitwa the art of love making. Kuna kitabu ambacho kinaitwa the art of love of marriage, na jamaa ambaye anaitwa Tim and Beverly LaHoye. Kuna ile mbinu, kuna mikakati ya kufanya hata hiyo tendo la ndoa. Ndio maana watu wengi kwa ndoa ndio wanakuwa wazinifu. Ndio maana watu wengi kwa ndoa ndio hata hii mpurupuko na ongezeko ya magonjwa ya zinaa iko kwa watu wa ndoa. Udanganyifu imezidi, maana kuna ile art of love making. Na huyu jamaa alitambua wengi wao wana starve, maana kuna ile jinsi ya kufanya hii mambo, kuna mikakati, kuna mbinu. Kwa hivyo alitambua bara la Afrika hawaelewi mambo mengine. Kwa hivyo kuna ile uhaba, mtu ako kwa ndoa lakini ako starved, maana jamaa vile anaifanya hakuna ile ueledi, hakuna ile ujanja, hakuna art kwa hiyo kazi. Kwa hivyo huyu jamaa aligundua bara la Afrika watu wengi hawaelewi mambo, wanafikiria tu ni mambo na kufanya na kutoka. Kwa hivyo aligundua uhaba wa mahaba. Wewe kila siku uko kwa mfungo, hii kitu ina art. Kwa hivyo alijua yote yule ambaye ako katika hii uhaba akimuapproach hatakataa. Uhaba wa mahaba. Ndio Biblia atuambia kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7:5, usinyimane mahaba. Wakati tu unaweza ni wakati wa hedhi, wakati ambapo ako kwa hedhi na wakati ambapo ako katika wakati wa mfungo, wakati wa kuomba. Lakini ya mengine usinyimane mahaba, maana mtu anajua pale kuna njaa, ndio maana wako wanamsumbua, si dawa. Aligundua uhaba wa mahaba. Kwa hivyo wapendwa, mambo haya tuyazingatie sana, tuyazingatie sana, maana usipozingatia hizi visa vitakuwa vingi, hizi matukio yatakuwa mengi, na kuna zile ambazo zijaripotiwa.
Kwina virus.
Kwa hivyo lazima uangalie. Mwanamke, binti, penda kuomba, penda kuomba. Ukiomba Mungu atakupa spirit of discernment na Mungu atakuepusha na watu waovu, maana ule ni mtu ambaye ameharibu ndoa nyingi sana. Wakati huu ameharibu mahusiano mengi. Wakati huu ameharibu sifa ya jiji la Kenya na la Accra, ya Ghana. Ameharibu vitu vingi sana. Kwa hivyo omba, usikuwe victim, maana hujui shetani anakuja namna gani. Biblia inasema amejigeuza kama malaika wa nuru. Wakati umekataa kuomba, ujue kwamba uko mahali hatari na taabani. Mungu akubariki. Patane katika makala mengine. Nilikuwa nataka kufunza kuhusu somo ya Trinity. Maana nimegundua wachungaji wengi hawaelewi, watu wengi sana hawaelewi the Trinity, the true nature of God. Roho, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu wanaingiliana aje? Watu wengi wajui, lakini kaona hapana. Hiyo ni somo lazima nifundishe watu ambao najua, watu ambao tunasemezana, watu ambao tunatembea pamoja. Kwa hivyo ukitaka tutembee pamoja, kuna vitu hata Yesu hakuambia kila mtu. Kuna somo alifundisha watu wachache, inaitwa leadership. Kuna vitu alifundisha umati. Kwa hivyo somo kama hii si ya umati, ni ya watu ambao tunatembea pamoja. Wasiliana na mimi tujue vile tutafanya hiyo somo. Ni somo nzuri ili utatambua kazi ya Roho Mtakatifu, kazi ya Yesu na kazi ya Mungu. Kwa hiyo ushirika wao katika hiyo somo. Tunafundisha pia mambo ya ndoa, marriage counseling. Tuko na certificate in marriage counseling miezi 6. Tuko na somo ya leadership, uongozi, miezi 6 umepata cheti. Na tuko na diploma na certificate in theology. Inaenda kwa mwaka moja diploma na miezi 6 certificate. Jisajilishe leo. Nitumie barua pepe mountmoriahcenter@gmail.com, mountmoriahcenter@gmail.com. Tuwasiliane, Mungu akutendee mema. Tupatane katika masomo mengine ambayo Mungu ataruhusu. Masalam.